Wapo tu kwa ajili ya, tupo kwa ajili ya kufanya biashara.
Okay, sawa.
Yes.
Namba siku hizi ndio zinaamua msanii mkubwa ni nani, na tunaamini hivyo. YouTube imekuwa hivyo, lakini pia hizi social networks za kustream imekuwa hivyo hivyo. Tumeona Alikiba ametimiza viewers ya milioni 40 kwenye stream mtandao wa Boomplay. Lakini nilifanya interview na mtu mmoja ambaye ana upload ngoma katika label fulani, akasema msanii mkubwa tunamdefine kwa numbers. Kwako wewe msanii mkubwa unamdefine kwa kipi?
Inawezekana kwa muda aliokaa pia msanii mkubwa, kwa miaka yake pia ni mkubwa, kwa namba hizo unazozungumza pia ni mkubwa. Si umeelewa vizuri? Sijajua ukubwa unazungumza ukubwa gani.
Yani namba zile streams ndio siku hizi wanadefine kwamba ni msanii mkubwa.
Aha, ndo wanadefine hivyo.
Wewe unaamini kipi?
Mimi naamini kwa uwezo,
So numbers za YouTube.
sio namba za YouTube. Namba za YouTube na watu wengine wanaweka maroboti. Si unasikia au hujawahi kusikia hiyo?
Kumbe ni story kweli kwamba kuna watu wanaweka maroboti.
Maana wewe hujui.
Nimekuuliza kwamba ni kweli pia watu wanaweka.
Mfano pia wewe hujui, haujawahi kusikia.
Nasikia hizo story kwamba tunatia robot.
Mimi nasikia kama wewe.
Kwamba tunatia maroboti.
Maroboti.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kitu gani ambacho huwa kinakushtua unapoona msanii anatimiza viewers wengi katika muda mchache sana? Waga unahisi nini?
Sistukagi kabisa, ila nastuka msanii akitoa ngoma nzuri.
Kabisa.
Yes.
Okay, sawa.
Yeah.
Umesema stories zikiwa kubwa maana yake vinafanyika. Kings kwenye hiyo kashfa hamna, lakini kuna lebo nyingine zinakuwepo kwenye hizo kashfa. Nahisi ni kuchafua mziki wetu wa Tanzania, sababu mataifa mengine yanatuchukulia kama wanatuogopa vile kwa kazi nzuri na kazi kubwa tunazozifanya.
Kwa sababu pia kuna watu wanaongea kwa namba, ukiwa na namba ndo unafanyaje? Ndo unakuja unakuwa kuwa msanii mkubwa. Kwa watu wanatafuta ukubwa kwa numbers ili wawe wasanii wakubwa. Si unanielewa mzee? Yes.
Okay. Sawa. Hapo hapo turudi. Kumekuwa kuna mambo mengi kwenye muziki wa Bongo Flava, especially swala la attention, au sio? Wasanii wa Kings Music sio wasanii ambao wanazungumziwa sana kwenye masuala ya attention mpaka atakapotoa ngoma. Mengine wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanatamani kuona wanazungumziwa kufanya zile attention, kwa post mahusiano yako. Ni miongoni mwa type wasanii ambao wanapenda kuzungumziwa.
Bana, mimi nitazungumziwa sana. Nitazungumziwa sana, nitasimuliwa sana. Soon tu. Nahisi Mungu kuna kitu anakiweka. Na nakuhakikishia hivyo. Nitazungumziwa sana.
Utazungumziwa sana. Kwa hiyo ni ahadi ambayo unatupa.
Nitazungumziwa sana, nitasimuliwa kila sehemu.
Kwenye kiki ama kwenye kazi zako.
Kazi zangu ndo zitaongea, mimi siwezi kuongea mzee. Yeah.
Okay. Sawa, hivi bwana sio kwa ubaya bwana. Kila inaitwa EP yake inaitwa Way, kitu kama hicho. Sikumbuki jina vizuri. Ulibahatika kuisikiliza ile EP?
Mimi nyimbo zote nasikiliza. Ni nzuri.
Sawa. Niambie favorite song yako.
Sina nili, lakini ni nzuri, zote nzuri.
Okay, sawa. K2ga sio msanii ambaye anaenda sana mtoni mara nyingi, yani nchi za mbalimbali. Tuliona safari yako ya Dubai and of course, lakini hatujaona tena safari. And that's wakafanya collaboration na yule mtu wa Oman, anaitwa ngoma inaitwa Jadaini sijui, ni ngoma nzuri sana. Speak about hapo. Nimekuwa sio wasanii ambao mnatoka kwenda kufanya tour, hatuja kwenda kufanya tour nchini kama Nigeria, wapi kupromote muziki wako. Vipi management inasemaje? Hata pia Ali sio mtu kutoka toka sana kufanya tour zaidi ya Kenya, wapi Nigeria, alienda mara kadhaa anaendaga Nigeria. Kwa hiyo nyinyi mmekaa vipi? Mna budget ya kufanya tour ya muziki wenu? Maana tumeona EP haijafanyiwa tour kabisa, hata Uganda wapi.
Tour nitafanya. Nitafanya na nitazifanya pia zikitokea. Afu tour sio lazima. Kuna muda mwingine unaweza ukafanya tour ukajiforce, lakini sikurejeshei chochote. Si umenifahamu? Wasanii kibao wameenda kufanya tour lakini bado hawana support hiyo. Mimi nataka kwanza nifanye tour ya nyumbani, baadaye nitaenda huko.
Sawa.
Yes.
K bado hana tattoo na tunaamini muonekano ndo kila kitu. How about tattoo? Lakini masikio ametoboa. Babako wale hajatoboa masikio katika muziki tasemea. Wewe umetoboa masikio. Tutegemee kuona kutoa tattoo kwa sababu kujibrand. Kama zambi ni zambi tu.
Kwanza kama zambi ni zambi, ila kuna zambi nyingine zimeandikwa kuwa zambi, lakini ukifanya pia zinakuwa ni halali. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi sijatoboa kwanza na kabisa na wala
Kabisa.
Tuonyeshe kama hujatoboa kweli.
Okay, basi amevaa pullet, tunaziona ni pullet.
nimebandika tu, sijatoboa.
Yeah.
Si umenifahamu? Na kwenye tattoo sijawahi kuwaza wala sikufikiria, sababu sio ukiweka tattoo ndo unakuwa msanii mzuri, hapana. Mimi nakwambia nasimama kwenye misimamo yangu ya kazi tu basi.
Yes.
Tumeona wasanii wengi au wanakuwa wanasahau wanapokuwa wametoka kiasi kwamba kushukuru. Tumeona kuna baadhi ya wasanii wamefanya tour Kenya kusema kwamba msanii fulani mimi sitaki kusikia na nini. K2ga, wewe ni mtu ambaye unamzungumzia sana Ali and of course Ali ana safari ndefu sana. So kwa ubaya, ushawahi kufikiria kutoka Kings Music na kujikuza wewe mwenyewe kama mwenyewe kwa nafasi ambayo ulikuwa nayo?
Sijawahi kuwaza, sijawahi kufikiria. Na ikifikia kwa labda nataka nijiongeze mimi mwenyewe, basi itakuwa ni Kings nyingine labda. Sio, umeelewa? Itakuwa labda Kings nyingine. Labda itakuwa CEO, labda atakuwa shazeeka, nitakuwa labda CEO mimi. Sio, umeelewa vizuri?
So na clear the air kwa Tanzania kwamba hautotoka kwa Alikiba, itabaki hivyo mpaka Ali endapo Mungu atamchukua.
Kwanza tusiongee masuala ya Mungu kumchukua. Akae sana awepo. Mimi nataka nione pia mtu ambaye alomfanya mpaka amekuwa mkubwa, ametambulika kwa watu wengine. Ukubwa wangu umefikia wapi? Nataka awepo hivyo. Lakini kwenye swala la kutoka, kwanza mimi ndo Kings, unajua.
Ndio mfalme mwenyewe, firstborn wa Ali.
Naomba tuyache haya.
Bwana, sisi tunakushukuru.
Shukrani sana.
Meneja.